Wabunge 10 kutoka kwa chama cha ODM wamehama chama hicho na kuingia kwa chama cha UDA chake William Ruto. Taarifa hizi zinakuja kipindi ambapo Oburu Odinga na Gladys Wanga wamekuwa wakisukuma sana kwamba ODM na UDA waweze kuunda muungano kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa wacha nikuulize, ODM wanataka kuunda coalition na William Ruto kipindi ambapo William Ruto anazidi kuwanyang'anya wabunge, anazidi kuwanyang'anya viongozi. Ni wakati umefika sasa Oburu Odinga aweze kuamka, kwa sababu kuna kitu ambacho hawakijui. Wao wanasukuma William Ruto aweze kuunda muungano na hao. Itafika kipindi ambapo William Ruto atawaita kwenye meza awaambie, sawa, idadi ya wabunge ambao mko nao ni wangapi? Mnataka nini na nini? Atawaambia hili nimekubali, hili nimekataa. Kwa sababu gani? Idadi ya viongozi kutoka kwa chama cha ODM itakuwa imepungua. Hapo nayo hawaoni kitu ambacho wanaona wao, wanataka kuweza kuona kwamba wameitwa watie signature kwenye mkutano ambao wataunda na William Ruto. Trust me, William Ruto atawatema kama ganda la muwa. Sasa kuna taarifa hapa hizo hapo juu ambazo unaziona zinaeleza kwamba viongozi 10 kutoka Western part of Kenya, ukipenda eneo la Luhyaland, wa chama cha ODM wamehama na kuingia chama cha UDA. Imagine. Kipindi ambapo Oburu Odinga anahitaji wabunge wengi ili aonyeshe kwamba na yeye yuko na numbers, William Ruto yeye ni kumnyang'anya hao wabunge. Sasa tunaelezwa hivi, kuna mipango ya kuwakaribisha wabunge kutoka eneo la magharibi kujiunga na chama cha UDA katika mkakati ambao unaundwa ili kumsaidia William Ruto kushinda uchaguzi wa mwaka kesho ili kuongoza kwa miaka mingine 5 ijayo. Hiyo mimi nasoma kutoka kwa Kiingereza, kwa hivyo nabadilisha. Sasa ninaelezwa hivi, wakiongozwa na mratibu wa eneo la magharibi, mratibu wa siasa za Rais William Ruto za kuchaguliwa tena mwaka 2027 ambaye ni gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka. Timu hiyo ambayo inaongoza siasa zake William Ruto eneo la Bungoma imekuwa katika harakati za haraka hivi karibuni kuwanunua na kuwasihi viongozi mbalimbali kutoka kwa vyama mbalimbali na wale ambao wako na umaarufu kwa ground wanataka kugombea kiti waingie kwenye chama cha UDA cha Rais William Ruto ili wazungumze kwa pamoja kama jamii. Kutoka hapo wakaendelea kusema kwamba hivi karibuni chama cha ODM kiliweza kupata hasara kubwa baada ya mbunge wa Lurambi kuhama kutoka kwa chama hicho cha ODM na akaingia kwa chama cha UDA wakiongozana na wabunge kama vile Christopher Aseka, mbunge wa Khwisero, Oku Kaunya kutoka Teso North, Emmanuel Wangwe kutoka Navakholo, Johnson Naicca kutoka Mumias West, miongoni mwa orodha kubwa ya viongozi ambao ni zaidi ya 10 ambao ni wabunge kutoka eneo la Magharibi ambao wamepasha misuli na wameelewana na William Ruto kwamba waingie kwa chama cha ODM, yani waingie kwa chama cha UDA na watoke kwa chama cha ODM. Sasa Bwana Khamala huyu mbunge amesema kwamba ama Bwana Khamala ambaye anahudumu kwa muhula wa pili kama mbunge aliweza kuhama kutoka kwa chama cha ODM akaingia kwa chama cha UDA majuzi tu kupitia kwa kauli ambayo aliweza kuitoa kutoka nyumbani kwake upande wa Shibuli baada ya kufanya fikra au after thinking. Sasa tunaeleza kwamba Bwana Khamala aliweza kukaribishwa na viongozi ambao wanaongoza timu ya kampeni za kuchaguliwa tena zake William Ruto eneo la Western Region, na wakakubaliana kwamba watasonga safari ya pamoja kumpigia William Ruto kampeni. Sasa ukitaka kujua hiyo timu ya kuratibu na kuongoza siasa za William Ruto eneo la Magharibi, siasa za mwaka ujao zinaongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye ni Ayub Savula, ambaye ninaambiwa kwamba ni Deputy Regional Coordinator, yani msaidizi wa mratibu wa eneo la Western. Na tunaelezwa kwamba kikundi hicho chake Ayub Savula kiko na wabunge kama vile Mary Emaase wa Teso South, kiko na wabunge kama vile Frederick Ikana wa Shinyalu, kiko na wabunge kama vile Kaikai Bisau wa Kiminini pamoja na mwakilishi wa kinamama wa Vihiga ambaye ni mbunge Beatrice Adagala. Sasa tunaelezwa kwamba Bwana Khamala alieleza kwamba kujiunga kwake kwa chama cha UDA yuko na imani kwamba kutampiga jeki William Ruto kipindi ambapo anatafuta nafasi ya kuongoza miaka mingine 5 kama rais wa taifa letu la Kenya, na wamesema kwamba watahakikisha kila kitu ili kumletea William Ruto kura. Sasa mpenzi mtazamaji, iko hivi, nikimalizia, William Ruto anacheza Oburu na Wanga, lakini akina Wanga na Oburu hawajajua hilo, hawajafungua macho. Iwapo William Ruto hachezi Oburu na Wanga na Junet, hangekuwa anawinda wabunge wa chama cha ODM, hangekuwa na wawinda kabisa. Kama William Ruto angekuwa na nia njema kwa chama cha ODM, angeacha wale wabunge wa chama cha ODM waendelee kusalia ODM, kwa sababu at the end of the day wako pamoja kwenye mrengo ambao wataunda. Lakini ukitaka kujua kwamba William Ruto ni wakati tu anahesabu na atamuweka kando Oburu Odinga na akina Gladys Wanga, angalia jinsi ambavyo anaendelea kutoa wabunge wa chama cha ODM kutoka kwa chama chao akiwaleta UDA. Huyo mtu yuko na nia njema? Huyo mtu anatangazia kina Oburu Odinga, Gladys Wanga taarifa za mapema kwamba mutanisaidia, nikishinda nitawatema. Hapa anataka Gladys Wanga, Oburu Odinga wasiende kukuwa na nguvu ya kunegotiate. How can they negotiate with a low number of leaders? They will not. They will not negotiate, ladies and gentlemen. Kwa hivyo William Ruto anawacheza, lakini akina Oburu Odinga bado hawajaweza kuona. President Ruto ni mtu mkora. Atajifanya kwamba anawasikiliza, lakini anawapima. Anawasikiliza, lakini chini ya maji anapiga simu akiambia wabunge kwamba hama kutoka kwa chama cha ODM ingia UDA. Lakini kuna kitu ambacho William Ruto hajui. Atakana kwamba ataamsha akina Musa kutoka kwa kaburi wakuje kumpigia kampeni. Wakenya wameamua kwamba hawamtaki tena. Wazo lako ni lipi?